Jioni ya leo. Mwabudu Bwana jioni ya leo. Upokea utukufu, wastahili wewe Bwana. Rabo sabakarindo roboshe ekerebasiondo roboshe. Baba, tunakuabudu jioni ya leo, unastahili Bwana. Oh, wastahili wewe Bwana, upokea utukufu, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana. Rabo seme kariando roboshe. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, karibu mahali hapa, miliki ibada hii, upokea utukufu. Hebu mwabudu Bwana, usikae hivi hivi, usimwache Yesu akupite. Bwana wastahili, Bwana wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, upokea utukufu, wastahili wewe Bwana. Robo samakarebo sheveka ekarabo sabakarida raboshe orienda rabo sabakaredo robosha ekerebasiondo robosha bakariando robo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunakuabudu jioni leo. Asante kwa ajili ya wema wako tangu asubuhi. Umetusafirisha toka mbali, umetuleta nyumbani mwako kuabudu, umetuleta nyumbani mwako kula chakula. Kamata sasa ibada hii Bwana, ukatamalaki tangu mwanzo hata mwisho. Baba, nena katikati yetu. Roho Mtakatifu wa Bwana, miminika mahali hapa, ukaponye nafsi ile, ukaponye roho ile, katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Mshangilie Bwana ukiketi katika jina la Yesu. Jioni leo, kwa neema kubwa ya Mungu tunamshukuru ambaye ametupa kibali kutana tena jioni leo. Asubuhi nilikuwa Arusha na sikujua kama nitaweza kuwa hapa saa hii. Kwa nimeondoka kwenye saa 2, saa 3. Namshukuru Mungu amenisafirisha salama na tuko pamoja. Sababu kulikuwa na somo ambalo nitamani sana tujifunze kwa kuelewa. Tuko katika mwezi unaitwa mwezi wa malango yasiyoonekana. Mwezi wa 11 ni mwezi wa malango yasiyoonekana. Kwa kuna malango yanaonekana, kuna malango yasiyoonekana. Huwezi kuona kwa macho, kwa sio kwa akili, ila ndio siri za maisha. Ndio maana nikwambie kitu, sio kila mtu mnene ndio anaweza kushinda ngumi. Unashangaa jitu bonge lakini napigwa ngumi moja na kijana.
Mmoja mdogo tu mwembamba. Maana yake nini? Kuna vitu havionekani, na wala sio mtu yeyote ambaye anasoma sana ndio atakuwa na maisha mazuri. Kwa nini? Kwa sababu yanaonekana sio yasiyoonekana. Ndio maana kuna mtu hajui kuandika hata A B C J, lakini ana mali kupita hata mtu yote duniani. Havina uhusiano. Na wala sio kwamba mtu ambaye ni mwembamba ndio atashinda mbio, anaenda kushinda mtu mnene. Maisha yana siri, na usipojua hilo utaenda kichwa kichwa, huwezi kwenda mbali. Ni kama kwenye ndoa. Ukiingia kwenye ndoa bila kujua siri za ndoa, imekula kwako, utatoka kwa shida sana. Lakini kuna siri zimejificha katika kila jambo kwenye maisha ya mwanadamu, na hizo siri ziko na Bwana. Sasa jioni leo nataka tuongee kuhusu malango ya uwepo wa Mungu. Malango ya uwepo wa Mungu. Malango ya uwepo wa Mungu. Wakati Mungu amemuumba Adamu na Eva bustanini Edeni, wakati wa jioni kama huu, jua kupunga na upepo, Mungu alikuwa anakuja bustanini kumtembelea Adamu na Eva. Anaongea nao, anasalimiana nao, anawaelekeza kama baba. Kwa Mungu alitengeneza mahusiano ya shirika na mwanadamu. Pamoja na kwamba tunaona sehemu moja tu baada ya kukosea ndio tunaona kwamba Adamu, Mungu anaonekana akitembea, lakini Mungu alikuwa na mahusiano na Adamu kwa muda mrefu. Ukisoma maandiko kwa makini, Adamu aliposema kwamba nilisikia sauti yako ukipita bustanini, akusema alisikia Mungu anapita bustanini. Sijui kama unaelewa. Kwa kumsikia Mungu, ila alisikia sauti ya Mungu bustanini. Nataka tuanze kuelewa somo la uwepo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 10 inaeleza kwa upana jinsi ambavyo Adamu aliweza. Labda tusome Mwanzo ile sura ya 8 ule mstari wa sura ya 3 mstari wa 10 ili tuweze kuelewa nini ninachokisema. Mwanzo 3 mstari wa 8 nasema hivi: kisha wakasikia sauti ya Bwana, hawakumuona Bwana. Sikiza kwa makini. Kwa Mungu sauti yake ilikuwa inakuja kila mara. Nataka ujifunze kitu kuanzia hapo, kwa sababu kuna watu wanasema nisikia hatua za Mungu zinapita bu bu bu. No, walisikia sauti ya Bwana. Sikiza kwa makini. Akitembea bustanini wakati wa jua kupunga, Adamu na mkewe wakajificha katikati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Maana yake nini? Maana yake kwamba katika maisha ya kawaida Mungu anawatembelea watu wakati wote. Mungu anaongea na watu wakati wote. Sasa unawezaje kusikia sauti ya Mungu? Jioni leo ninaongea kuhusu malango ya sauti au uwepo wa Mungu. Sikiliza kwa makini. Uwepo wa Mungu ulipokuwa katikati ya Adamu na Eva, moja, walikuwa na amani. Naomba unisikilize. Ukiona siku katika maisha yako umekosa amani, jua uwepo wa Mungu umeondoka. Ndio maana hata kama ulikuwa unafanya nini, acha. Katafute kwanza uwepo, kwa sababu siri kubwa ya uwepo wa Mungu ni amani. Amani na waachieni, amani ninawapa, amani niwapayo mimi sio kama ya ulimwengu. La pili, Adamu na Eva waliweza kufanikiwa katika kile walichokifanya. Bustani ilikuwa imekaa vizuri, maisha yalikuwa mazuri, walipata mwelekeo wa Mungu, walipata maonyo kwamba usifanye hiki na hiki unaweza kufanya, usitende hiki na hiki unaweza kutenda, maonyo. Lakini walipata mwelekeo wa maisha. Nilikwambia siku moja, kama kuna kosa unaweza kufanya duniani ni kutojua unaenda wapi. Nilikuuliza siku moja, kama hujawahi kuota ndoto ya utakuwaje huko mbele, basi mtafute Mungu kwa namna ya tofauti.
Kwa sababu kuna jambo Mungu amekuandalia, unatakiwa ulijue ili likupe moyo. Yusufu alipojua kwamba atakuwa mkuu wa nchi, alikwenda kwa utaratibu. Wanasema pasipo maono watu hufanya nini? Potea. Kwa maono yanakusaidia kukazana na kung'ang'ania kitu fulani kiweze kwenda. Pasipo maono mambo yanapotea. Jioni leo siongei kuhusu maono, ninaongea kuhusu uwepo wa Mungu. Ngoja nikwambie kitu. Kuna mgeni anaweza kuja nyumbani kwako, kwa sababu hana uwepo wa Mungu, nyumba ikakosa amani. Kuna mtu unaweza kusalimia naye mara moja pap, ukakosa amani. Leo nilipokuwa nakuja njiani, nilimkuta mama mmoja kizee anashika kuni. Moyoni mwangu nikasema ngoja nimpe msaada wa pesa. Kwa hiyo nikapaki gari pembeni, nikamfuata, akaanza kukimbia. Akaniambia naogopa kuchukuliwa figo. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye nikamwambia mama, usiwe na wasiwasi, nitakusalimia tu. Nilipokuwa nataka kuondoka akaniita, kwani wewe ni nani? Nikamwambia mtumishi wa Mungu, nilikuwa nimeguswa niweze kukupa hela kidogo. Haya nipatie. Nilipompatia akapiga magoti. Akatamka maneno mengi sana. Lakini nilipokuwa nimeshika mkono wake nikakosa amani. Nikajua tayari mambo yameharibika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikabidi nirudi kwenye gari kwanza, nikaanza kutafuta amani. Kitu gani kimeingia kutokana na kushika mkono huu? Yawezekana ni vitu vingine katika ulimwengu wa roho. Ninaongea kuhusu amani. Unaweza kutenda dhambi ukakosa amani tangu asubuhi mpaka jioni, kwa sababu Mungu anakupenda. Uwepo wa Mungu usipokuwa ndani yako, huwezi kufanikiwa kwa namna yoyote. Utakuwa kama mwanadamu wa kawaida. Mnakumbuka mtu anaitwa Samson. Kilichomsaidia Samson akawa vile alivyokuwa kama Samson kwa sababu ya uwepo wa Mungu ndani yake. Bila uwepo wa Mungu maisha ni magumu sana. Naomba nisikize kwa makini. Sio kuwepo kwa Mungu, ila uwepo wa Mungu. Tofautisha hapo. Sio kwamba Mungu anakuja anakaa hapo, ila kunakuwa na uwepo. Uwepo maana yake ni nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana Samson aliponyang'anywa zile nywele zimekatwa, akakosa nguvu pale pale, na ndipo maisha yake yalipobadilika moja kwa moja. Na watu wengi wanatembea, wanakuja kanisani, lakini hawana uwepo wa Mungu. Nimekwambia hivi, kama unakuja kanisani huna amani, mpendwa katika Bwana, jambo la kwanza katafute uwepo wa Mungu. Kwa sababu bila uwepo wa Mungu hamna amani. Ngoja nikwambie, kama uwepo wa Mungu uko ndani yako, hata ukila mchicha mchana bila ugali una amani. Tutaangalia mistari michache unielewe. Unaupataje uwepo wa Mungu? Moja, kuhudhuria kanisani kama hivi. Neno la Mungu linapohubiriwa, mashahidi watatu wanakuwepo: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Alipo Kristo akihubiriwa, Roho Mtakatifu yupo pale. Ndio uwepo wa Mungu tunaongelea. Sasa usichanganye dozi kwamba Roho Mtakatifu maana yake ni kiki koko keke kaka koko kunena kwa lugha. No, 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 no. Amani ya Kristo ndani yako. Sio kwamba kunena kwa lugha ni kubaya. Lakini angalia zaidi, unaweza kunena kwa lugha huku una amani. Unaweza kunena kwa lugha kwa sababu ni kipawa tu, lakini havina uhusiano na uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako. Kwa cha msingi ni ndani yako kuna nini, na mara nyingi uwepo wa Mungu unaondoka unapokuwa mbishi. Mungu anakuonya jambo mara ya kwanza, labda dhambi. Anakuonya mara ya pili, mara ya tatu Mungu anajitoa. Unabaki wewe kama Sako. Naomba nikwambie, maisha magumu, hakuna litakalokwenda. Wajanja wengi duniani na wajanja wengi mno. Ndio maana kuna maprofesa na uprofesa wao bado anatembelea kiatu kimepinda upande, kimetoboka, suruali imetoboka. Kwa nini? Havina uhusiano uprofesa wako na uwepo wa Mungu. Nitakufundisha somo moja utanielewa vizuri. Sijasema uprofesa ni mbaya, Lakini atakwambia kwamba kwa namna ya kibinadamu, mapambano ya kibinadamu, waweza kupambana sana ukapata hela zote alafu ukafa siku hiyo hiyo. Uwepo wa Mungu ni wa muhimu kupita kiasi. Ndio maana watu wengi wamehangaika kutafuta hela. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiwa huna hela, unadhani ukiwa na hela nyingi utakuwa na amani. Asikudanganye mtu. Kaulize wenye hela nyingi. Wengi wanaishia kunywa pombe. Mmoja juzi nimekuta na kunywa wine mpaka anaharibikiwa kichwani. Wengine ni uzinzi asubuhi mpaka jioni, akisema anapata raha. Kwa sababu ametafuta pesa, anazo pesa ndio. Sasa baadaye afanye nini? Ndio maana wengine wanaingia kwenye vyombo vya internet. Anaonyesha yale pesa yake. Ni namna ya kutafuta furaha, lakini unamwona usoni hamna furaha. Anavuta lisigara likubwa. Huko anatabasamu. Lakini ukimwangalia kiundani hana amani. Anatafuta amani haipati, pesa haileti amani. Anasema amani nitakayowapa ni tamu, ni nzuri kuliko amani ya dunia hii. Ni bora ukapata amani ya Mungu ukakosa vyote. Bwana Yesu asifiwe. Njia nyingine ambayo unapata amani ya Mungu ni muda wako wa maombi. Kupiga magoti, kutafuta uso wa Bwana. Na mara nyingi usije ukaanza kusali kabla ya kumwabudu Bwana. Hakikisha umeinua hata mikono yako umemwabudu Bwana ili upate uwepo. Alafu ile amani ya Kristo ipatikane. Kama unakosa amani, endelea kumwimbia Mungu ili uendelee kuwa na moyo wa kuchangamka. Njia nyingine ni kusoma neno. Lakini kuna njia nyingine ambayo ni ya msingi pia inatumika sana, ilitumika sana na mtumishi wa Mungu Yakobo. Alikuwa anapenda kukaa kwenye uwanda peke yake, anatulia, anamtafakari Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Kwa njia zote hizo zinaweza kusaidia kupata uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu usipokwenda na wewe, imekula kwako. Adamu na Eva baada ya kutenda dhambi, uwepo wa Mungu ukaondoka. Sauti ya Mungu hawezi kuisikia, wanasikia kwa mbali, kwa shida. Amani ikawakosesha. Wakasema labda wakaenda kunywa pombe, haikuwasaidia. Wakasema wajifiche, haikuwasaidia. Amani, mahangaiko ya amani, kukosa amani. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, mtoto wa mama mdogo juzi, akaniambia, mchungaji, unajua nidhani nikioa wake wanne ndio nitakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ameoa wake wanne ndio shida zimeongezeka, amani imeondoka. Kwa Adamu baada na Eva kutenda dhambi, Mungu alichoondoka, aliondoa uwepo wake. Ndio maana nimekwambia, ukiona amani inaondoka, unakosa amani, jua uwepo wa Mungu umefanya nini? Umeondoka. Kuna jambo umelifanya au unataka kutokea, ndio maana inaondoa uwepo wa Mungu. Na ina maana unakwenda ni hatari, kwa sababu bila amani ya Mungu shetani atakupiga kama mpira wa kona. Matatizo yatakupata kama vile umekuwa na wazimu. Litatoka tatizo la kwanza, msiba wa kwanza, matatizo, shida, mpaka unaangamia. Maisha ya mwanadamu tulionayo, nguvu yetu kubwa, mlango mkubwa wa maisha haya ni amani ya Mungu. Na ndani ya roho yako amani ya Mungu huwezi kuiuliza. Yaani ngoja nikwambie, ndani ya roho, kila mtu ana roho. Hiyo kitu kimefichwa ndani ya mwanadamu. Unajijua kabisa hapa hamna amani. Wala ulizi maswali. Yaani unaona kabisa jambo hili halinipi amani. Ndio maana unakutana na mtu, unamwangalia tu unakosa amani. Sio kama umekosea. Kuna kitu kimejificha nyuma. Ndio maana kuna simu unapigiwa, unapokea tu unakosa amani. Kama kuna kitu cha kukilinda, linda sana amani ya Kristo ndani yako. Labda tuanze na historia kidogo. Kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 21, tunakutana na Mungu jinsi alivyokuwa anaongoza wana wa Israeli. Anasema wakati wa usiku alikuwa anaongoza kwa nguzo ya moto. Wakati wa mchana alikuwa anaongoza kwa wingu, nguzo ya wingu. Ile ndio ilikuwa amani, kwamba tunaenda sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ukikosa moto na wingu umepotea.
Lakini tunamwona mtumishi wa Mungu Musa katika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 14 mpaka 16. Mungu anamwambia nitakuwa pamoja nawe. Mstari wa 15 Musa anaongea kitu kizito sana, natamani ukiangalie kwa makini. Kutoka 33:15 anamwambia Mungu, kama hutakwenda na sisi, uwepo wako usipokuwa na sisi, hii safari hatuendi. If your presence will not go with us, we will not go this journey. Natamani tuwe na msimamo kama Musa. Hebu katika maisha yako usiingie ndani ya basi, usiingie ndani ya nyumba. Tunakumbuka tulisoma Mathayo 10:12 kwamba mnapoingia mahali popote tamkeni nini? Amani. Kama kuna mwana wa amani atawapokea, kama hakuna mtaachana naye. Unapofanya chochote na kuomba, unataka kwenda kulima shamba, msimu wa kupanda umefika, usiingie watu wanafanya wengine. Angalia amani ya Mungu ndani yako. Ukiona unakosa amani, acha. Unataka kuolewa, unataka kuoa, unakosa amani na kitu fulani, acha. Jambo lolote linalokunyima amani katika maisha yako, na kuomba usifanye, kwa sababu utakuwa peke yako. Na shetani ni kama mtego. Ngoja nikwambie, ni kama mtu ameweka mtego wa mnyama anataka kumnasa. Kwa hiyo unashangaa mnyama anasogea, anaangalia kushoto, anaangalia kulia, anakosa amani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anaendelea. Akinaswa pale atoke na kufa. Na ndivyo ilivyo. Mungu amekupa taa ya kuangalia. Yaani ukiona amani ya moyo wako inakosekana kwenye jambo lolote, hata kama ni zuri, hata kama ni tamu, hata kama lina raha, acha. Musa anamwambia Mungu, huku nakwenda kulima, huku nakwenda kufanya biashara, kama utaninyima amani siendi. Ikabidi Mungu abadilishe kibao, akamwambia nenda, amani yangu itakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu ndio muhimu sana kwenye maisha ya binadamu. Bila uwepo wa Mungu maisha ni magumu, hali sio nzuri, kwa sababu kinachotupa ushindi ni uwepo wa Mungu. Labda unisikize kwa makini. Uwepo wa Mungu ukiwepo karibu na wewe, tunatembea usiku, maadui zako wanakuwa maadui wa Mungu. Uwepo wa Mungu ukiwepo katika nyumba ambayo unaishi, wale watakaokuwa wanataka kupambana na wewe watapambana na Mungu. Uwepo wa Mungu ukiwepo katika kazi unayoifanya, Mungu atakuongeza kipato, kwa sababu mkono wa Bwana unakupa kibali. Yusufu alipoenda kwenye nyumba ya Potifa, Mungu akampa kibali. Uwepo wa Mungu. Alipotoka pale akaenda gerezani, Mungu akampa kibali. Hata kwenye shida, Mungu akamfanya Yusufu kuwa mkuu wa wafungwa wengine wote ndani ya gereza. Lakini Biblia inasema pia, jana nilikuwa natafakari wakati nasoma Biblia, kwa Farao, Yusufu mtu wa nje anapataje kibali cha kuwa waziri mkuu katika nchi ambayo hajawahi kuwepo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka Biblia haijasema vizuri. Unakumbuka alishtakiwa kwa kosa la nini? Kubaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana kabla hajampa ile madaraka walimuita mke wa Potifa. Sio wewe, sio Potifa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakamuuliza, hivi ulikuwa umemwambia huyu mtu mambo yako alikuwa ni sawa kweli, alikubaka kweli? Na nawaza siku hiyo Yusufu anatawazwa kuwa waziri mkuu, mke wa Potifa alikuwa wapi? Aliwaza nini? Akajuta kupita kiasi alichomfanyia yule mtu. Hata Potifa mwenyewe, kwa sababu alijua ndio mwisho wao. Sema Biblia haijaweza kutuambia. Lakini nataka kukuambia nini? Yusufu, uwepo wa Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu akawa na Yusufu naye akampa kibali. Kwa Mungu anataka kutuonyesha nini? Haijalishi kazi gani unafanya. Yaweza kuwa kilimo, yaweza kuwa kufagia nyumba, yaweza kuwa kuendesha biashara, yaweza kuwa ni mkurugenzi, yaweza kuwa nafasi yoyote ya kazi unayofanya. Kama uwepo wa Mungu ukiwa pamoja nao utafanikiwa. Ila ukiwa peke yako, naomba nikwambie wazi, Kwa kama ukitoka kwenye ibada leo, kitu kikubwa mwambie Baba, siondoke kwenye ibada mpaka umekuwa na amani yangu. Nahitaji ile amani, inawezekana nimeiacha, nahitaji irudi mpya katika maisha yangu. Lakini mstari mkubwa ambao nataka tusome jioni leo kwa ajili ya kulielewa vizuri somo hili ni kitabu cha Yoshua sura ya kwanza. Nataka kidogo tuketi hapo kwa kuweza kuongea pamoja juu ya kile ambacho Mungu anataka kutufundisha jioni leo. Sikiliza kwa makini. Yoshua sura ya kwanza mpaka mstari wa kwanza mpaka wa 9. Anasema, ikawa baada ya kufa kwake mtumishi wa Bwana Musa, mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa. Sikiliza kwa makini. Musa alikuwa mtumishi wa nani? Yoshua alikuwa mtumishi wa nani? Wa Musa. Mungu anaenda kwa oda. Hiyo lazima ulielewe vizuri sana. Principle ya Mungu ni oda. Mungu hatoki juu akaenda chini. Mungu anaenda kwa ngazi. Ndio utaratibu wake ulivyo. Kwa anasema baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana. Kwa mtumishi wa Bwana alikuwa mmoja, na wengine wakawa ni kwa ajili ya kusaidia maono yaende kwenda katika namna ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Anasema akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hao wote, mkaende katika nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo zenu nimewapa nyinyi, kama nilivyomwapia Musa. Anaendelea, anasema tangu jangwa la mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi ya Wahiti, tena mpaka wa bahari kubwa, machweo ya jua, hapo ndipo atakuwa mpaka wenu. Sikiliza mstari wa 5. Anasema hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako. Yaani hakuna mwanadamu anaweza kupambana na wewe, hajazaliwa bado. Sikiliza kwa makini. Anasema siku zote za maisha yako, kama nilivyokuwa pamoja na Musa, kama nilivyokuwa pamoja, uwepo wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwepo wa Mungu unajaza mapungufu yote, unakupa neema mbele za wanadamu. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 52 anasema kwamba Bwana Yesu akapata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Nilikwambia siku moja, waweza kupata kibali kwa Mungu ukosa kibali kwa nani? Hauna maana. Huwezi kwenda mbali. Ndio utaenda mbinguni, lakini kwa shida sana. Ndio unasikia usio unasema utaenda kwa jasho. Haleluya. Lakini ni mpango wa Mungu akupe wepesi katika mambo yote. Sikiza mstari wa 5. Mstari wa 6 anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ndiye utakawarithisha watu wa nchi nitakomwapia baba zao kwamba nitawapa. Mstari wa 7, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria niliyomwamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume wala kushoto, upate kufanikiwa katika kila ulitendalo. Kwa mafanikio yanatokana na kushika sheria ya Mungu. Hajakwambia uwepo wa Mungu, anarudi kwenye sheria. Kule alisema kwamba sitakupungukia wala sita kuacha, lakini nataka kufanikiwa katika ile ulitendalo, anasema fuata maneno yangu, soma maneno ya Mungu, sikiliza maneno ya Mungu, uwe unatendea kazi maneno ya Mungu. Naomba nimalizie mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikiwa njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Mstari wa 9 tunamalizia hapo. Je, si mimi Bwana niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja na wewe kila uendako. Uwepo wa Mungu. Sasa ukiangalia katika mistari ambayo tumetoka, wana wa Israeli walifika hatua ambayo Musa amekufa. Baada ya Musa kufa, walimuombolezea, walilia Waisraeli msiba kwa siku 40. Sijui umeshasikia msiba wa siku 40. Vilio, maumivu baada ya Musa kusikia amekufa. Maana Mungu ndio aliyempa taarifa. Kwa wamebaki hawana mwelekeo, hawajui sasa tumeishia njiani, hiyo nchi ya Kanaani iko wapi? Hawajafika bado. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wamevuka bahari ya Shamu, lakini alikuwa anakujua Kanaani nani? Musa. Kwa ndipo Mungu akamwinua Joshua akamtia moyo. Kwa sababu maisha yanakatisha tamaa. Ngoja nikwambie, kuna wengine wamekuja hata kwenye ibada jioni leo, wakiangalia akiba walionao hawajui mwezi huo unaumalizaje au mwaka huu. Mahitaji yanayokuja watoto shule mwezi wa kwanza hujui hata anakwendaje. Yanakatisha tamaa. Maisha hayajawahi kuwa na raha. Maisha hayajawahi kuwa mepesi, asikudanganye mtu. Maisha ni magumu, ila kwa uwepo wa Mungu anakupa njia ya kuweza kutatua. Kwa Yoshua anapewa kazi. Hatua ya kwanza, Mungu anamwambia jambo la ajabu, mstari wa 3, Danieli 1:3. Anasema mahali popote utakapokanyaga, cha kwanza, wapendwa katika Bwana, unaenda kulima shamba, libariki shamba lile. Unaenda sokoni kufanya jambo fulani, bariki mahali pale. Unaingia kwenye ofisi ya kazi, bariki kwanza, omba uwepo wa Mungu katika kile unachokifanya. Unaingia kwenye nyumba ya mtu, bariki, usiogope, kwa sababu utisho wako ndio utaleta tofauti. Ngoja nikwambie, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, vitu vilivyolaaniwa mojawapo ni ardhi. Sijui una habari. Mungu hakumlaani mwanadamu, alimpa adhabu. Lakini ardhi ililaniwa, inahitaji ukombozi kila mara. Usije ukaanza jambo bila kuomba uwepo wa Mungu. Ndio maana yake kila mahali utakapokanyaga miguu yako nimekupa. Maana yake kwamba utakapokanyaga, utakapogusa jambo lote ukamtanguliza Mungu, uwepo wa Mungu ukiwepo, umemaliza. Ukaingia nyumba ya kupanga, usipambane na watu, mkabidhi Bwana naye atapambana pamoja nao. Mstari wa 5 anakuambia kwamba pamoja na kwamba ninakupa hii sehemu, watu watapigana na wewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni wa baraka. Wa ulimwengu wa roho watakuchukia. Waweza kuwa kazini, waweza kuwa kwenye mahali unapoishi, waweza kuwa kwenye biashara, waweza kuwa kwenye shamba, ukashangaa shamba kwa ulikuwa unalima, unashangaa mtu amegeuka kibao, au unachukua mtu mwingine, au barabara inapita. Lakini nasema kitu kimoja, hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Maanake ukiona kuna vita ukamwomba Mungu, ukamlilia Mungu, Mungu atakupigania. Usipambane vita hivyo wewe. Mungu akapate kutembea na wewe. Lakini mambo matatu ya msingi ambayo nataka jioni leo yachukue. Ngoja nikwambie, Mungu anataka mtu hodari. Mungu hataki mtu legelege. Biblia inasema kwamba uwe hodari. Hodari maana yake nini? Uogope. Labda unisikize kwa makini. Kitabu cha Zaburi 23 nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kando ya majani mabichi hufanya nini? Lakini anaendelea pia anasema kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa. Kwa nini hataogopa mabaya? Kwa sababu wewe upo pamoja nami. Usiogope matatizo ya maisha yapo. Wewe sio wa kwanza. Usiogope vita, kuwa hodari. Mwangalie Bwana, shujaa, imara. Kwa sababu ukitumia akili yako ukaingiwa na woga, imekula kwako, utafanya mambo ya aibu. Utapigana vita kwa namna ambavyo sio vya namna hiyo. Haya ni malango. Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo 28 sura ya 18 anasema mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani. Baadaye anaagiza anasema kwamba enendeni mkahubiri Injili kwa kila Kiumbe. Anasema nami nitakuwa pamoja nanyi hata mwisho wa dunia. Kama Mungu akiwa upande wetu, nani anaweza kuwa kinyume chetu? Kama Mungu ndiye Mungu wetu sisi, nani atasimama kinyume chetu? Shida, kuishiwa pesa, njaa, mateso, hakuna jambo ambalo linaweza kukusumbua wewe ukimjua Mungu wako. Upasi kuwa na hofu, nataka uwe hodari, alafu uwe jasiri. Daudi anaposema kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, unajua bonde la uvuli wa mauti, sijui kama unalimesha kuiona. Tembea sana usiku hivi hapa Zuzu, kutoka Zuzu kwenda barabarani kule, yaani uende barabara lami, utaanza kuelewa maana ya bonde la uvuli wa mauti. Sauti utakazoanza kuzisikia, watu utakaoanza kuwasikia, unaweza kuona watu wanakufukuza huko wakufukuze. Ni hatua mbaya ya maisha ya mwanadamu. Kitu kikubwa, unajua Mungu akamwambia Joshua kwamba nitakuondolea matatizo. Sijui kama unanielewa. Mungu akusema nitakuondolea, hajawahi kusema Yesu, hata Bwana Yesu alisema nitakuondolea matatizo. Anasema uwe jasiri na moyo wa ushujaa, uwe na moyo wa uhodari, usiwe kama mtoto mdogo na ng'ang'ana kila kitu tu. Kuna watu ambao ni watu wazima lakini watoto kila siku, hawajamjua huyo Mungu aliyemwamini. Bado katika mwili akati tunaishi katika roho. Natamani ukue sasa kupitia neno hili, ukijua kwamba ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Mungu yuko pamoja nawe. Mwangalie huyo Mungu ambaye yuko pamoja nawe, sio akili zako hazitakufikisha mbali. Natamani uwe na akili kama Yoshua. Vita vitakuwepo, matatizo yatakuja. Utarudi nyumbani leo, mwenye nyumba anakuambia naongeza kodi na huna kipato kingine, hata hiyo mwezi ulikuwa huna hela kulipa. Usiogope, usibabaike, mwamini Mungu. Ndio kwanza sali zaidi, wala usibishane naye. Usiogope. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu hakutupa roho ya hofu, alitupa roho ya ujasiri, roho ya kumjua Mungu. Wana Israeli walikuwa wanapita katika bonde la uvuli wa mauti, matatizo magumu usiyoeleza kwenye maisha. Naomba nikwambie, walifunga siku tatu. Amua kuingia maombi ya kufunga kama namna ya kujishusha mbele za Mungu, ili Mungu akupe milango na uwepo wake uendelee kuwa mwingi ndani yako. Vinginevyo huwezi kuchomoka. Abednego, Shadrach na Meshach walitupwa kwenye tanuru la moto, wakawa peke yao. Lakini alipotokea Bwana Yesu mtu wa nne, moto ukashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba utatupwa kwenye moto mpendwa, asikudanganye mtu, matatizo yatakuja tena na pembe magumu, lakini mwangalie Mungu, jua kwamba je, uwepo wa Mungu pamoja. Ndio maana nakwambia kwamba kitu cha kupima kila siku asubuhi, geji kwenye magari unajua unapima mafuta hivi, uwepo wa Mungu uko ndani yako, na utaona, ila uonekani. Ila mtu akikuona umepita sehemu, anajua uwepo wa Mungu. Nilikuwa na shida na vitu fulani, nikaenda kwa mtu fulani ambaye alikuwa ni mtu mkubwa mwenye maamuzi, wala hakunisikiliza. Akaniambia shida yako nimetatua, tumemaliza. Hakutaka hata nimalize sentensi. Kwa sababu ya nini? Uwepo wa Mungu. Nimeenda kwenye mkutano juzi, ilitakiwa mtu fulani aongee katika mkutano, lakini ule uwepo wa Mungu sio kwa sababu naweza kuliko wengine. Nikaitwa, njoo, hebu kaongee pale, kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Kokote utakapokwenda ukaweka uwepo wa Mungu wa kwanza kwenye moyo wako, naomba nikwambie, yawezekana majaribu yakapita, sio kwamba hayatapita. Yawezekana hata wakutemea mpaka mate usoni. Usiogope, uangalie uwepo wa Mungu ndio mtaji wako wewe. Ndio maana ukiwa mtumishi wa Mungu au mtu ambaye umeokoka, usio na maneno mengi. Yaani ukiona mtu anapenda maneno maneno tu, lazima atakosea.
Jifunze kukaa kimya, jifunze kuongea kwa nukta. Itakusaidia sana katika mambo mengi. Vinginevyo utapata shida. Kwa mambo matatu Mungu anamwambia Joshua ili uwepo wa Mungu endelee kuwepo. Moja, uwe hodari. Unamjua mtu hodari akimwona simba amuogopi. Sio kwamba amuogopi, ila anajua kuna nguvu itamsaidia. Akiona matatizo hayaogopi, anajua Mungu yuko pamoja naye. Kuna kipindi nilikamatwa nikatiwa almost gerezani, niko kwenye mlango wa gereza, moyo wangu ukawa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Sikuogopa gereza. Kabla sijakaa sawa, nikaambiwa toka, kwa sababu nilikuwa nimeshashinda kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapokuwa na ujasiri unasaidia kazi ya Mungu iende vizuri. Danieli alipoanza kuomba, Baba kumbuka Israeli, katika Danieli sura ya 6. Baba kumbuka taifa, Baba kumbuka, Baba kumbuka. Siku ya kwanza hakuna majibu. Siku ya saba hakuna majibu. Malaika wameanza kufanya kazi kule. Hakukata tamaa. Mpaka siku ya 21 majibu yakatokea, ndipo akawa jasiri. Daudi anaposema kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Wewe ngoja nikwambie, unaweza kuwa unalalamika tu hapa, hujapita bado kwenye bonde la uvuli wa mauti, hujaliona bado. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja nilipata ajali mbaya sana pale Morogoro. Nilikuwa naendesha gari ikaenda kukutana na gari nyingine kubwa mbele yangu, kwa nikasendeleka nikaingia ndani, ile gari ikawa written off. Ndio nikaelewa maana bonde la uvuli wa mauti. Yaani unakiona kifo. Kwa unajiangalia kuona nao bado. Yesu asifiwe. Hivi miguu yangu unatikisa mguu kama ni mzima. Unajiuliza hivi naona kweli au ndio ukifa unakuwa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kuna watu wanapitia matatizo makubwa. Huko nje tunasali hapa, unasikia mabomu yanapita, ndege zinanguruma. Nina maana kwamba hayo majaribu unaona kama ni magumu, ni madogo mno, na utayashinda ukisimama na Mungu katika jina la Yesu. Hata hilo litapita. Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Hajawahi kushindwa. Mungu anamwambia Joshua, lazima ufike nchi ya Misri. Wewe ndio kiongozi, wewe ndani yako. Yawezekana wewe ndio mtu wa kizazi chako, lakini una watoto. Hata kama huna leo, Mungu atakupa watoto. Wewe ndiye kiongozi wa kujua uelekeze vipi kizazi chako katika njia za Mungu. Lakini pia kuna kitu Mungu amekiwekeza ndani mwako. Ndio maana nikwambie, katika maisha ya mwanadamu kuna siku mbili za msingi. Siku ya kwanza ni siku ulipozaliwa. Siku ya pili ulipojua kusudi la Mungu katika maisha yako, ili ujue unaenda Misri au unaenda Kanaani. Kwa sababu kama Joshua asingejua kwamba Mungu anatakiwa aende Kanaani, angeanza safari ya kwenda Misri tena. Bwana Yesu asifiwe. Au angebaki pale alipofika na Musa, angejua tu tumefika mwisho. Pasipo maono watu hupotea. Ukiwa ni mtu ambaye hujielewi mwakani unataka kufanya nini, ndio maana nikakushauri mpendwa katika Bwana, andika mambo 7 kwa ajili ya mwakani, ili vita vinavyoonekana, sasa mimi naiona kule, nilichokiona nimekiandika ni kile kule, nilichomuomba Mungu ni hiki. Hii vita sio yenyewe. Ukikosa mwelekeo, uwepo wa Mungu unaondoka. Mstari wa 9 anaongeza kitu kingine cha msingi sana, yaani sura ya kwanza mstari wa 9 anasema usiogope wala usifadhaike. Kufadhaika ni kukosa matumaini. Hata kanisani nasema, ukiona mtu amekutana nakwambia, hata kanisani naona kama sisaidiwi, ngoja tu niendelee. Mwache aendelee. Miaka 3 utakuja kumuona atakachokipata. Apandacho mtu anakivuna. Nishangaa miaka inakwenda mtu yuko vile vile, kwa sababu amekata tamaa na Mungu. Huwa atumziri Mungu. Anasema ukiona fadhaa inaingia, tafuta amani ya Mungu. Na kama ukishindwa, tumia kitabu cha Mathayo 17:21. Anasema ya aina hii haiwezekani isipokuwa kwa nini?
Acha huo ugali, acha huo wali, acha hizo kuku. Mungu akupe neema ya kuvuka. Kama jambo huna uchungu nalo, huwezi kuliombea. Kama jambo huna shida nalo, huwezi kuliona. Daudi alizungukwa na vita vingi sana, mpaka mtu anasema hata katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Sio kama naogopa mabaya kwa sababu sio mabaya, kwa sababu Mungu yuko pamoja. Kwa natamani wapendwa katika Bwana, jioni leo kama kuna kitu cha kuchukua ni uwepo wa Mungu katika maisha yako. Tafuta sana uwepo wa Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako, uwepo wa Mungu wa kudumu. Unapoamka asubuhi, angalia kama uko vizuri na amani ya Mungu. Unapofanya jambo lolote, angalia kama una amani ya Mungu. Naomba usifanye makosa kama mtoto mdogo. Kama Roho wa Bwana anakuzuia jambo. Kuna mtu mmoja aliniambia juzi, ananiambia mume wangu, nilikuwa na jambo Mungu ameniambia, akaniambia nisimwambie mume wangu. Nilipomwambia tu nikakosa amani. Kuna mambo hutaki kuongea. Mmoja akasema, nilikuwa namsema mtumishi wa Mungu Mwakasege, alikuwa anampigia story mtu mwingine fulani. Alipomaliza tu kusema, amani ya Mungu ikaondoka. Sio kila jambo lazima uliongelee, kwa sababu inaondoa uwepo. Kuna mengine unakaa nayo kimya, unafuta ili upone mambo mengi. Wanasema mwana kulitafuta. Usipende kutafuta mambo ambayo hayakuhusu, yasiyokuwa na maana, yatakupoteza. Una mambo mengi ya kutafuta bado. Mungu akupe neema ili uwepo wa Mungu uende pamoja nawe. Nikimalizia kitabu cha Matendo sura ya 10 mstari wa 38 unaongelea habari za Yesu. Matendo 10:38, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na nguvu. Kwa hiyo kuna mafuta na nguvu. Unaweza kutia mafuta mpaka ukawa mchungaji, unaweza kutia mafuta ukawa mpaka mwinjilisti. Anaendelea mbele, naye akaenda huku na huko akiponya wote walionewa na Ibilisi. Lakini anamalizia mwisho anasema kwa sababu Mungu alikuwa pamoja. Mungu asipokuwa pamoja na wewe, haijalishi utafanya makubwa kiasi gani, yataporomoka. Kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 17 inasema, na uwepo wa Mungu ulikuwa kwa wingi kwa ajili ya kufanya nini? Kuponya. Uwepo wa Mungu utakusaidia katika mambo mengi. Ndio maana ninakushauri siku zote, mpendwa katika Bwana, uwepo wa Mungu unautafuta. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 18, sura ya 5 mstari wa 18 anasema, naye msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Ndio uwepo wa Mungu. Mkristo asiyekuwa na muda wa kuomba hamna uwepo. Anaingia kwenye daladala linaserereka na ah, jamani Yesu wangu we. Too late. Takiwa tangu asubuhi uwepo wa Mungu kuongoza. Anaingia kwenye ndoa, mwaka wa kwanza wa pili, matatizo, ndo anagundua alienda peke yake, kichwa kichwa. Maisha yanahitaji uwepo wa Mungu. Unaweza kujiona na matatizo wewe, lakini ukiuliza mtu mwingine akikwambia matatizo yake utasema ah, basi basi basi, kumbe ya kwangu machache. Bwana Yesu asifiwe. Jioni leo tufanyeje sasa? La kwanza tu, mwombe Baba pale ambapo nimekosa uwepo wako. Kitu kimoja cha ajabu kwenye uwepo wa Mungu, ukishaona umekosa amani kwenye maisha, maana yake Mungu ameondoka. Sasa kuna mawili, wengine wanatafuta amani kwa kufanya dhambi, wengine wanatafuta amani kwa kulewa, wengine wanatafuta amani kwa njia mbalimbali, lakini bora urudi magotini. Baba, kama kuna jambo nimekosa, ndio maana sioni uwepo wako. Naomba nikwambie, kuja kanisani kama una amani ya Mungu ni kazi kubwa, ni mzigo, hutaelewa. Lakini ukiwa na amani ya Mungu, furaha ya Bwana ndio Furaha ya Bwana ikiondoka, imekula kwako. Ndio maana wengi ambao wanakuwa na tabia za uzinzi au tabia za uharibifu, baada ya muda fulani wanapigwa pasi mioyo yao, amani ya Mungu inaondoka na wanakuwa wanaishi hapo tu, hawajielewi. Lakini naomba nikwambie, ni hatari mbaya sana kuishi bila kuwa na amani ya Mungu. Bwana Yesu alituahidi kwamba nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa nchi. Maana yake Roho Mtakatifu ambaye Bwana Yesu alituahidi, kitabu cha Mathayo Yohana sura ya 16, yuko na sisi hapa. Roho shuka tena, Roho shuka tena,
Kama siku
kama siku ya Pentekoste.
Roho shuka
Roho shuka tena,
kama siku
kama siku ya Pentekoste.
Bwana
Roho shuka tena. Chukua dakika chache. Nenda mbele za Bwana, ongea naye. Mwambie Baba, nahitaji uwepo wako. Nahitaji uwepo wako. Nahitaji uwepo Bwana. Nahitaji uwepo Mungu wangu. Sitaki kuwa peke yangu. Roho shuka tena. Roho shuka tena.
siku
Kama siku ya Pentekoste. Roho shuka tena. Ongea na Mungu wako sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu jioni tumelisikia neno lako Bwana. Tumepondeka mioyo yetu. Tumegundua peke yetu kwa akili na ufahamu wetu hatuwezi kwenda mbali. Maisha yana vita nyingi na matatizo mengi, lakini kwa uwepo wako Bwana tunaweza mambo yote katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba utakaso jina. Ile nguvu iliyokuwa inatembea kwenye maisha ya Bwana katika wokovu, naomba irudi katika maisha. Ile neema Baba ya kuongozwa, kuonywa, kukatazwa, kuongozwa, naomba ishuke tena katika kusanyiko hili Bwana. Kumbuka rehema Bwana. Pale ambapo tumeshindwa kuwa watiifu Baba, tunaomba msamaha. Tunaomba neema Bwana. Tunaomba rehema Mungu wa mbingu na nchi katika jina la Yesu. Baba, weka neema. Robo sebekaren roho shema. Reka bakaren roho shema karen robo se. Roho Mtakatifu wa Bwana, rejea kwenye maisha yetu tena. Ukainue tena neema Bwana uwepo wako katika kila tunalofanya katika jina la Yesu. Tabia ya ubishi, tabia ya ujeuri, tabia ya kukataa kuonywa, iondoe kwenye miili yetu Bwana. Tupe moyo wa unyenyekevu, tupe mioyo iliyopondeka Bwana, ili uwepo wako ukaende pamoja nasi Baba, nasi tutakuwa na furaha, kwa maana tutaogopa, bali neema yako itakuwa kwa wingi ndani mwetu. Nena nasi tena Bwana katika jina la Yesu. Rekabakasedreboshi kama yala atafutavyo maji
ya mto.
Baba. Hebu mwambie Mungu maneno hayo ukimaanisha.
Kama yara
Rekobakarirobosebekarinobosh Ramazio korobo shamakarios. Oh, rinda Zekerebosh Ikarabosh. Kitabu cha Wakorintho sura ya 11 mstari wa 23, maandiko yanasema, naomba unisikize kwa makini. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa usiku ule Bwana Yesu aliotolewa alitoa mkate, naye kisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Anasema vipi? Baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya kwa damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Jioni leo, kitu kimoja kinachotupa ishara ya ukumbusho wa uwepo wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, Mungu katika mwili, ni meza ya Bwana. Tunapoenda kula mwili, tunajiungamanisha tena na uwepo wa Mungu. Ninakuomba leo, nilikuwa nimepata message mchana, kuna binti yetu mmoja alikuwa yuko hapa, alikuja kutembelea siku moja, nilikuwa nafundisha somo kuhusu kusikia sauti ya Mungu kupitia ndoto. Akapiga simu amefurahi, mchungaji, nimeota ndoto, Mungu ameongea na mimi tena. Natamani baada ya meza ya Bwana kila mmoja wetu akaanza kusikia sauti ya Mungu tena. Nguvu ikaingia ndani mwako kupitia ndoto au maneno, usikie sauti nakwambia. Usikubali kuondoka kwenye ibada hii bila kusikia sauti ya Mungu kuanzia sasa. Utapotea mpendwa. Hii sio dini. Hapa tunakuja kujifunza namna ya kumjua Mungu. Natamani watu waweze kubadilika kupitia neno la Mungu.
Kasayo ya kondoo ziweza nguo nyeupe mno.
Zimeoshwa kwa damu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru jioni leo. Tunashukuru kuongea na sisi kupitia neno lako. Mbele yetu kuna meza. Umeandaa Bwana mwili wako pamoja na damu yako. Tunapoenda kushiriki kila mmoja Baba, ninaomba damu hii pamoja na mwili huu sasa vikaweze kufanyika nguvu mpya kwa watu wako kujua wewe. Kila mmoja asiambiwe na mwenzake mjue Mungu, wakaweze kuona wewe Mungu kwa uhalisia. Kila mtu anapokula mkate, anapokula mwili huu pamoja na damu, Bwana, naomba nguvu ikaingie. Ninavitakasa viungo hivi Bwana. Ninaomba nguvu ya Mungu na uwepo wa Mungu juu ya kila kimoja, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwepo wako Bwana ukae na meza hii, watu wako kabarikiwe, isiwe ni mazoea, bali ikawe uponyaji. Kuoshwa kwa damu. Naomba uchukue meza, uchukue mwili pamoja na damu, kisha nitakuelekeza. Kasayo ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa
Kuoshwa kwa.
kwa damu
Naomba upite mbele, chukua mwili wa Yesu, chukua na damu ya Yesu, kisha usubiri tuweze kuomba pamoja. Roho ya kondoo
ziweza
ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
nyeupe umeoshwa, kuoshwa
Kuoshwa
kwa damu
kwa damu
ikutakasa
itutakasayo ya kondoo,
safi,
ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu
umeoshwa.
Sayo ya kondoo
Ziwe safi,
ziwe safi, nguo nyeupe
umeoshwa
umeoshwa
kwa damu ya
ya kondoo. Damu ya Yesu
inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Sema: Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru jioni leo. Baba, kwa unyenyekevu mwingi ninatubu dhambi yoyote ambayo nimetenda kwa kujua au kutokujua, kwa kuwaza, kwa kunena au kwa kutenda. E Bwana, kwa damu ya Yesu naomba unitakase. Natamani kuwa mtakatifu. Na sasa Bwana, naomba neema, takasa maisha yangu kwa upya napoenda kushiriki meza hii. Baba, huu mwili wa Yesu nioshika, ninaomba nguvu yoyote ya giza, magonjwa aina yoyote katika eneo lolote la mwili wangu, ng'oka, ng'oka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes, kuna nguvu ya Mungu inapita. Kadri ulivyotamka, kuna nguvu inakuachia huru. Ugonjwa wote unang'oka. Sema: Baba, katika jina la Yesu, naposhiriki mwili huu, naomba uwepo wako uwe pamoja nami. Rejesha uwepo wako ndani mwangu. Baba, ninaomba kuanzia sasa naposhiriki mwili huu nikapate kukumbuka ndoto, na Mungu ukaongee nami kupitia ndoto na maono katika jina la Yesu. Nguvu yoyote ambayo imefunga mlango wangu wa ndoto, imefunga mlango wangu wa maono, ng'oka, ng'oka katika jina la Yesu. Baba, ninaomba giza lolote ambalo adui ameliweka kwenye maisha yangu kupitia ndoto, kupitia maono, Baba, ninaomba giza hilo futika, nuru ya Mungu inuka katika jina la Yesu. Kuanzia leo Baba, ninaomba nikaanze kusikia sauti ya Mungu. Karibu Roho Mtakatifu, naomba unene nami, maana mwili wangu si tena, bali najiungamanisha na mwili wa Kristo. Baba, nimeshika mikononi mwangu damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu, nena mema kwa ajili yangu. Damu ya Yesu, nena mema kwa afya yangu. Damu ya Yesu, nena mema kwenye kazi yangu. Damu ya Yesu, nena mema kwenye biashara yangu. Damu ya Yesu, nena mema katika kile ninachokifanya. Damu ya Yesu, nena mema kwa familia yangu. Nena mema mahali kote nitakapokuwepo. Baba, kibali cha damu ya Yesu, naposhiriki damu hii kikaingia ndani mwangu katika jina la Yesu. Haleluya. Imba pamoja na mimi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Naomba wote pamoja tushiriki.
Endelea kuongea na Mungu wako. Usikae kimya. Mwambie Baba, naomba nguvu mpya. Mwambie Mungu kuhusu mambo yako. Baba, kupitia meza hii naomba neema hii. Ongea na Mungu wako. Jambo lote lenye tatizo mwambie Mungu, naomba likaishe katika jina la Yesu. Baba, kutana na shida yangu kupitia meza hii. Baba, naomba neema. Makosekereba. Wale walioinuka kinyume changu Baba wakaibike kupitia meza hii Bwana. Wanaopanga mipango mibaya juu ya maisha yangu wakaanguke. Naomba neema kupitia meza hii Baba, akili yangu ikafunguke, nipe macho ya kuona fursa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.